Andika, mwili ni adui wa roho, ni mpinzani wa roho. Mwili ni mpinzani wa roho. Mwili ni adui wa roho. Mwili ni mpinzani wa roho. Napozungumza kwa habari mwili ni adui wa roho, nini maana ya adui? Adui ni mpinzani wakati wowote. Adui yako ni yule ambaye yu karibu na wewe, anatokea, sio jirani yako hiyo, kwa maana eti mliokaa naye hivi ndio adui yako. Usinielewe tofauti. Sijazungumzia uliokaa naye jirani yako ndio adui yako. Adui yako ni yule aliyo jirani yako, ndani yako, ndani ya moyo wako, ndani ya mawazo yako. Yaani anaweza akatokea mle mle ndani adui yako na akasababisha usisikie mapenzi ya Mungu, ama usiyafanye mapenzi ya Mungu, ama usipokee kwa Mungu, ama ukaendelea kubaki katika hali ya kawaida. Hivyo mwili ni adui wa roho. Mwili unao wewe mwenyewe, na mwili huo huweza kuwa ni adui wa roho mkubwa sana kwa maisha yetu ya leo na kizazi cha leo, katika kanisa la leo ni adui mkubwa. Amen. Na hii sio leo tu, ilianza toka Agano la Kale kwamba mwili ulikuwa ni adui sana kwa wana wa Israeli pia. Tunaona walipokuwa wamevuka kutoka Misri wakaja jangwani. Pale jangwani Musa akiwa ameenda Sinai mlimani kuchukua sheria, tayari watu waliingia kwenye mambo ya mwili. Wakasema, huyu Musa ameenda mlimani muda mrefu amechelewa. Je, nani atakaye, mbona hatumpati Mungu wa kumwabudu? Wakasema sasa hapa tumwambie Haruni lazima alazimishwe atufanyie sanamu tuweze kuabudu. Kwa nini? Hayo ni mambo ya mwili. Mambo ya mwili hayawezi kumpendeza Mungu. Mambo ya mwili wakati wowote ni hatari. Mambo ya mwili wakati wowote ni pinzani kwa mambo ya roho, maana Mungu ni roho. Haleluya. Nini maana ya uadui? Uadui ni mpinzani, ni kama vile timu mbili. Timu mbili uwanjani pale, kuna mmoja anakuwa adui wa mwenzake, anataka amshinde. Mmoja anataka amshinde yule kule na huyu anataka amshinde huyu. Kwa hiyo pale lazima upinzani na uadui unatokea. Mpaka wengine unasikia wameumizana, wamepigana. Hiyo ni hali halisi ambayo inaitwa katika upinzani. Upinzani ni pande mbili, adui ni adui wa upande mmoja. Sisi tuna uadui na nani? Adui yetu ni shetani. Adui yetu ni wale majenti wote, mawakala wa shetani. Nini maana ya mawakala au majenti wa shetani? Maana shetani ni roho, naye anatoa roho kwa ajili ya utendaji wa kazi. Amen. Mungu ni roho, naye anatoa kwa ajili ya utendaji wa kazi. Wapo mawakala wa Mungu, maajenti wa Mungu vile vile. Neno ajenti maana yake ni nini? Kwa lugha rahisi, neno ajenti ni mwekezaji au mtunza vitu fulani vinapatikana kwake. Kwa hivyo hivyo vitu vinapatikana kwake. Amen. Kama ajenti wa Mungu kwake kunapatikana neno la Mungu, kunaweza kupatikana kutia moyo, kuwajenga, kuwaimarisha. La, kwa shetani kunaweza kupatikana kuangamiza, kutesa, kuua na kunyonga na kuchinja tu. Ndio ajenti kazi yake anayoifanya au wakala. Tunaenda kwenye makampuni ya soda, unasikia yule pale ni ajenti wa Coca-Cola, yule pale ni ajenti ni wakala wa nani? Wa Vodacom, huyu hapa ni wakala wa Airtel Money, huyu hapa ni wakala wa Tigo, yule pale ni ajenti wa Pepsi, na yule pale ni wakala wa juisi za Mo pale Morogoro. Lakini yupo mdhamini mkuu mwenye ule wakala. Inawezekana Mo Dewji, lakini ana mawakala wake wako mikoani, wameweka magodown kwa ajili ya kufanya uagent, kusambaza vile bidhaa. Hivyo shetani ni roho ambaye ana mawakala wake, huweza kutumia mipango yake. Na mpango wa kwanza wa shetani anaotumia ni ndani ya mwili wako au mawazo yako mwenyewe. Mawazo yako mwenyewe, akili yako mwenyewe, shetani ndio kitu cha kwanza ambacho anaweza kucheza nacho kama kukuleta kwenye uharibifu. Yaani adui wa kwanza usipokuwa makini ni akili yako mwenyewe. Pale bustani ya Eden alipoenda shetani kwa umbo la nyoka, alipoenda pale kwa umbo la nyoka, alipofika pale bustanini akamwambia Hawa, eti Mungu amesema kwamba mkila matunda ya ujuzi wa mema na mabaya mtakufa. Hakika mimi nawaambia hamtakufa. Sikiliza, hakika nyinyi hamtafanyaje? Hamtakufa, kwa sababu Mungu alijua kwamba mtafanana naye. Ni kweli wazo la Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, lakini ameweka utashi na aliweka mipaka, mipaka kati ya mwanadamu na yeye. Hivyo lazima kilitakiwa kuzingatiwa mpaka wa Mungu na mpaka wa mwanadamu kwa Mungu. Lakini shetani alihalifu. Shetani, unachokumbuka alichokifanya nini? Shetani alianza kuhalifu amri ya Mungu kwanza, kwamba anamfanya Mungu kuwa ni mwongo, aliyosema kwamba wakila watakufa. Shetani pale pale lile linyoka likaanza kumwambia Hawa, unajua mkila hamtakufa, mkila mtafanana naye. Hili ni wazo la shetani. Shetani ni roho anayealifu amri ya Mungu. Amri ya Mungu ipi iliyokuwa pale? Ni kwamba wasile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwamba siku wakila hakika watakufa, sawa sawa na andiko linavyosema katika mstari wa Mwanzo sura ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, hakika mtakufa. Ni hakika utakufa.
Neno ndio nataka nikuonyeshe adui alivyo wa karibu. Shetani ni adui. Hapo ulipo sahi, adui yako ni mawazo yako, akili yako, jinsi ambavyo shetani anaweza akaitumia muda mfupi akakupoteza mwelekeo, ukaingia kwenye mwelekeo mbaya, kama alivyoenda bustani ya Edeni, watu walioumba kwa sura na mfano wa Mungu, watakatifu wa Mungu, akawaweka pale Mungu, lakini baada ya muda mfupi shetani akuchelea. Shetani akuchelea, akaja akapiga hodi bustani ya Edeni, akamwambia Hawa, eti kweli Mungu amesema mkila mtakufa? Na waambia hakika hamtakufa, bali mtafanana naye. Tayari akatengeneza matukio ya aibu au kuwaleta kwenye mateso, akatengeneza hali ya kuwaleta kwenye mauti. Kwa nini? Kwa mambo ya mwilini, akawaleta mwilini. Wale ambao walikuwa waoni kuvaa, walikuwa waoni kufa, wakaingia kwenye hali ya kufa, wakaingia kwenye hali ya kuteseka na kuingia kwenye hali ya maumivu. Dhambi ile ilileta matatizo makubwa pale bustani ya Edeni mpaka kwa vizazi vya leo, mpaka Yesu atakaporudi. Ndivyo mwili ni adui wa roho. Mwili ni adui wa roho wakati wowote. Mwili unashindana na roho wakati wowote ili uweze kufanya mapenzi yake. Biblia inasema kwa sababu vinashindana haviwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lazima tuwe makini kusikiliza sauti ya mwili ni aina gani na kuijua sauti ya roho ni aina gani. Watu wa mwilini ni watu wabaya katika ulimwengu unaoishi leo. Mtu anayetafakari mambo ya mwilini kupita kawaida, huyo ni mtu hatari hatari sana sana kwenye ulimwengu huu. Ni heri ukawa mtu wa kutafakari mambo ya rohoni. Baada ya kuja jambo la rohoni la mwilini, utatafakari rohoni. Lakini watu wengi ni wepesi kwenda mwilini kuliko kwenda rohoni. Somo gumu eh? Twende katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Msomaji, twende pale. Hapa tunaona katika kanisa la Wagalatia, Mtume Paulo anaenda katika kanisa la Wagalatia ambalo lilikuwa katika mji mkuu wa Kirumi. Huko kulikuwepo na kanisa linaitwa la Galatia. Wagalatia ni kanisa lililokuwa la Wagalatia. Wagalatia walianza kumwabudu Mungu mambo mengi katika roho, lakini baada ya siku chache walirudi mwilini mbio sana. Badala ya kuanza katika roho akarudi mwilini. Ukisoma sura ya 3 anasema nani aliyowaloga? Badala ya kukamilishwa katika roho, mnaanza kukamilishwa katika mwili. Lakini leo anatuambia kitu hiki hapa. 16, tuyaone matendo ya mwili. Nimesema mwili ni adui wa roho, kwa sababu mwili una matendo yake na roho una matendo yake. Hebu twende tukaangalie matendo ya mwili jinsi yanavyoshindana na kuweza kumzuia Mungu asifanye mapenzi yake kwenye maisha yetu. Twende kwenye mwili. Tuanze.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu Galatia 5:16. Basi nasema
Basi nasema, Mtume Paulo alipofika kanisa la Wagalatia akasema, basi ninasema
enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
enendeni kwa Roho, mkienenda kwa Roho wala kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili.
Kwa sababu
Mkienenda kwa Roho kamwe hamtazitimiza tamaa za nini?
za mwili, za mwili.
Tamaa za nini? Tamaa za mwili. Mtume Paulo hatua ya kwanza tu anaingia kwenye mji ule wa Efeso, kanisa la Wagalatia, anaenda anasema, hakika nawaambia mkienda katika Roho hamwezi kutimiza kuyafanya yaliyo mapenzi ya mwili, bali mtafanya ya rohoni.
Kwa sababu mwili hutamani ushindani na roho,
Kwa sababu mwili nao umekaa unatamani kushindana na roho,
na roho hushindana na mwili.
na roho nayo inashindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hivi vyote vimepingana, wala hamwezi kuyafanya mapenzi mnayoyataka.
hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Maana yake mnayoyataka ni mapenzi ya Mungu au yale ambayo mmekusudia kuyafanya. Umekusudia mwakani ufike sehemu fulani, kama mwili ni adui yako huwezi kufika. Kama umekusudia ufanye jambo la ajili ya kuinuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hilo jambo ukiruhusu mwili hautaenda. Mwili unashindana na roho, imekuwa ni adui, vimepingana, vimepingana, vimepingana. Wengine wamepingana, vimepingana, mwili umepingana na roho.
Lakini mkiongozwa na Roho
Lakini kama mtakubali kuongozwa na roho, hampo chini ya kitu kinaitwa sheria hapo.
hampo chini ya sheria.
Kama mtaongozwa na roho, maana yake hamtakuwa chini ya sheria. Kuongozwa na roho ni kupi? Ni kule kufanya jambo kwa kusukumwa rohoni, sio mpaka mtu aje aseme fanya, mtu aseme fanya, mtu aseme fanya, fanya na kile fanya, fanya na hiki fanya. Ukiongozwa na roho unasukumwa kufanya bila kusukumwa. Ukiongozwa na roho unafanya mambo mengi bila kupewa maelekezo, kushurutishwa.
Kwa mfano, Roho Mungu akikuongoza hauwezi kuanza mpaka ukaambiwa mbona hichi umefanya vibaya. Wewe mwenyewe utajua tu kwamba hichi nafanya vibaya, ngoja nikifanye vizuri. Utajua kabisa kuchelewa kanisani ni vibaya, kuacha ibada ni vibaya. Kwa sababu gani? Roho anakuongoza. Utajua kabisa kutukana ni vibaya, kusema watu wengine ni vibaya, bali nasukumwa na Roho kusema mema. Kwa nini? Kwa sababu unaongozwa na Roho. Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Sheria gani inayozungumzwa? Mmeokolewa kwa neema kweli, lakini usipofuata maelekezo, sheria iko pale pale, fimbo iko juu yako. Fimbo iko juu yako. Ndio maana kuna kuhani, kuna mchungaji. Ndio maana kuna mchungaji. Kwa ajili ya nini? Ni kwa nini? Ushajiuliza kwa nini? Kwa nini tuna mchungaji? Kwa nini mbuzi ana mchungaji? Kwa nini kondoo ana mchungaji? Kwa nini ng'ombe ana mchungaji? Kwa nini mbwa ana mchungaji? Kuku ana mchungaji? Kwa nini? Imefikia watu wengine mpaka simba wamekubali kuwafundisha, wamekuwa na mchungaji. Kama unataka kujua hili, nenda 88, siku ikija nenda pale utaona. Wakisema itafanyika kitaifa Morogoro, nenda uone. Utakuta simba ambaye tayari amefundishwa ana mchungaji wake, tayari anachezewa chezewa mpaka anachezewa, anashikwa shikwa na anafurahi. Utakuta wamefundishwa simba kucheza hati mpira wa tennis. Hawa wana mchungaji wamekubali kumfuata sawa sawa, hawajaamua kwenda kinyume kinyume, bali wameamua kumfuata. Kwa nini? Wamekubali kukaa chini ya mchungaji. Sembuse mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu unaisoma Mwanzo, unaisoma sura gani? Ulifikiri ni ile ya kumzaa mtoto anafanana na baba yake? Laurenti anafanana na baba yake, Isaac anafanana na baba yake hivi, kama mama yake hivi. No, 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 no. Sura ya Mungu ni sura ya kuweza kupambanua mema na mabaya, kwamba hili ni baya naacha, hili ni zuri nafanya, hili ni baya naacha, hili ni baya naacha. Ndio kuongozwa na Roho wa Mungu ndani yako, maana Roho wa Mungu ni utakatifu, Roho wa Mungu ni maongozi ya kuelekea utimilifu wa kweli.
Amen.
Mkiongozwa na Roho mpo chini ya nini?
Sheria.
Ukitaka uwe chini ya sheria ni pale unapofanya vibaya, na pale panapoinuliwa fimbo ni wewe wajibu wako kusema sasa ni rehemu, kwa sababu nimesikia fimbo iko juu yangu. Sio wakati wa kusema kwa nini mimi tu, kwa nini mimi tu, kwa nini mimi tu. Sio hivyo. Hauongozwi na Roho, unakuwa unaongozwa na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na unaweza kusema na mimi naabudu kama wengine, lakini unaongozwa na roho mchafu. Huwezi ukasema nimeokoka ni mshirika kanisani, alafu nasema mimi nimeonywa leo, alafu nasikia roho mchafu ndio ameniingia. Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu? Ulipaswa unyenyekee, uanguke magotini, useme ninaomba rehema mbele za Mungu. Unaweza kusema kwa nini anguke mbele za mchungaji? Amesimama kwa ajili ya Mungu mbinguni. Hauwezi ukaangukia hii sakafu. Tukiondoka hapa hii sakafu sio chochote. Tukija hapa tukimuita Mungu hapa ni popote. Sijui unanielewa. Akiwepo kuhani mahali hapa amesimama mtumishi kwa ajili yako ni chochote, kwa sababu anaongozwa na Roho wa Mungu kusema yaliyo ya Mungu. Amen.
Amen.
Twende.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo ya mwili yako dhahiri.
ndiyo haya:
Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Tuambie moja moja.
uasherati,
Unaanza na uasherati, ni tendo la mwili. Uasherati unaozungumziwa hapa ni uasherati kuanzia mtu na mtu, na uasherati kuabudu vitu vingine visivyo Mungu. Watu wengine kuabudu kazi za mikono yao, kuabudu visivyo Mungu, visanamu na kadhalika, ni uasherati juu ya Mungu. Neno uasherati lina upana mkubwa kuhusu Mungu. Kumwacha Mungu na kumtumikia na kwenda kutumikia visivyo Mungu. Kuacha kumwabudu na kwenda kufanya visivyo ibada. Yaani ibada yako muda mrefu umezidiwa na mwili, umevutwa kwa mambo ya mwilini, lakini kwa mambo ya roho haupo. Kwa sababu nini? Mwili na roho vinashindana. Mwili ni adui wa roho na roho ni adui wa mwili. Vyote vimepigana, viwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Hapo katikati kuna mechi. Mimi ni Simba na Yanga, mimi nitakufunga, mimi nitakufunga. Mmoja lazima amfunge mwenzake. Kama watu wa nuruni lazima tuchague kutambua, tumuombe Mungu atupe macho ya rohoni, atupe macho ya rohoni, ufahamu wa rohoni, macho yetu ya mioyo yatiwe nuru tuweze kuangaza. Baada ya kutokea jambo kidogo, nasema hili jambo ni la rohoni na nipasa nipambanue, niepuke mtego wa shetani. Bila hivyo tumezaliwa kizazi kibaya kitakachoendelea katika kanisa mpaka siku za baadaye. Kizazi cha uasherati kwa kazi ya mikono yao, kwa kazi ya matendo yao, kwa kazi ya vinywa vyao, kwa kazi ya kuto kumpendeza Mungu.
Kama onyo, kizazi kibaya cha ukaidi. Mtume Paulo anasema zaidi matendo ya mwili ndio haya, ili muweze kuepuka haya matendo ya mwili na waonyesha ndio haya. Tuambie.
Uchafu,
Uchafu. Uchafu huu sio tu wa kufua nguo, wa kuacha kufua nguo na huo nao ni uchafu. Wa kuacha kuosha vyombo kwa wakati nao ni uchafu. Wa kuacha kuwa mtakatifu nao ni uchafu. Kutukana kinywa kichafu ni uchafu. Kuacha kuwa msafi nao ni uchafu. Na uchafu huo unachafua roho pia. Tuje na uchafu wa kiroho. Uchafu wa usengenyaji, maneno, umbea, utapeli, uzinzi, uchawi nao ni uchafu. Twende tendo la kwa lingine.
ufisadi.
Ufisadi. Ufisadi umebeba mambo mengi, wizi wizi tu, rushwa rushwa tu, utapeli utapeli tu, uongo uongo tu, ndio umejaa ufisadi. Umbea umbea tu, kuharibu wengine, kutesa wengine. Hayo zaidi ndio matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni hatari mpendwa. Lazima uamke katika nia ya moyo wako. Muombe Mungu siku na mchana atie nuru kwenye moyo wako, kupe macho ya nuru uweze kutambua mitego ya shetani.
Amen. Amen.
Anapotumia ufisadi, ni neno kubwa, limebeba maisha ya wanadamu. Ufisadi unamfilisi hata Mungu. Wengi mmekaa tumwabudu Mungu, usiku tunalala, asubuhi tunaamka, tunaenda kwenye changamoto zetu, tunaenda kwenye mambo yetu, kwenye mipango yetu, wala tumtafuti Mungu. Inaanza Jumatatu mpaka Jumapili ndio tunajaribu kufuta na Biblia, twende kanisani. Matendo mabaya. Twende.
Ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu, kumwacha Mungu kwenda kupiga magoti chini ya sanamu, miungu ya kigeni. Hii ndio iliyofanya wana wa Israeli kule jangwani wakafa wengi wasiingie katika nchi ya Kanaani kwa sababu ya kusimamisha sanamu ambayo walishawishiwa na Kora na Yambre na Yane. Yane na Yambre na Kora walizikwa kifo cha ajabu. Walizikwa kifo ambacho hawajawahi kujulikana kaburi lao mpaka leo na mpaka siku zinazokuja. Uasi wao ulikuwa ni mkubwa ukafananishwa na Balaamu. Balaamu naye alitia ukwazo kwa nyumba ya Israeli. Akaanza kuwadanganya watu, akaanza kumshawishi Balaki ailaani Israeli. Na ndivyo ilivyo kwamba watu wengine mioyo yao, tabia zao ni sanamu katika 100% ndani ya nafsi zao. Wanaabudu wasichokijua, maana wanaabudu wasiyemjua Mungu, wanamwabudu sanamu kwa sababu ya matendo yao ndani ya mioyo yao.
uchawi,
Uchawi. Wengine uchawi wanafikiri labda mpaka kushika mavumba. Kushika mavumba, nianze kuloga, nianze kuloga. Sio mavumba tu, uchawi. Uchawi ni pamoja na roho mbaya, roho ya chuki, roho ya kuchukia wengine, roho ya dhihaka, roho ya umbea. Ni uchawi mkubwa. Unapofanya umbea ukamua jirani yako, unapofanya umbea ambao sio wa kweli ukaenda ukafanya kwa mtu, alafu yule mtu akafa, aidha akaachika kwenye ndoa, aidha akagombana, akapigwa, na wewe ulisema ndio niliona vile, lakini si kweli. Je, ni sahihi? Kumbe wakati mwingi ambavyo matendo ya mwili yako juu zaidi kuliko matendo ya mwili ya roho, kwa sababu ya tabia zetu za ufahamu. Na ndivyo tunaposema shule ya Jumatano kwa ajili ya kujifunza, watu wengi hawapendi kuja, na hao watu ni wabaya kuliko mpagani aliyoko nje. Wabaya kuliko mpagani. Wana maneno machafu midomoni mwao kwa ajili ya sanamu zao za kutokutii maelekezo. Twende.
uadui,
Uadui. Umekuwa adui, adui wa Mungu. Kama ni adui wa jirani yako, ni adui wa Mungu. Kama umefanya uadui wa mtu, ni adui wa Mungu. Akasema Kaini, kwa kuwa wewe umemwaga damu ya ndugu yako, nawe damu yako itatakwa mikononi mwako. Damu ya Habili itatakwa mikononi mwako, kwa sababu umeimwaga damu ya mwingine. Kisasi kipo juu yako. Lakini ashukuriwe Mungu, Kaini Mungu akamlindalinda. Akamlindalinda pamoja, alimfukuzia nchi ya Nodi, akaanzisha mji wake kule kwenye mji wa watu walikuwa sio wanayemcha Mungu, lakini alienda kwa watu ambao hawamjui Mungu, lakini wanamcha Mungu kwa sehemu. Akaenda akakaa pale. Lakini Kaini pamoja na kiburi chake hakuwahi kugeuka kusema ninatubu dhambi yangu hii. Lakini Mungu aliyeshika rehema akazidi kumwangalia. Lakini mwisho wa siku Kaini hatajwi katika Biblia mahali pengine popote. Aliisha.
ugomvi,
Ugomvi. Ugomvi usiokuwa na maana.
Ugomvi sio mpaka uanze kuinua ngumi urushane. Hey. Ugomvi ni pamoja na maneno ya chini chini, maneno yanayotembea chini chini. Maneno ya chini chini ni sawasawa na bunduki ya nyuklia ambayo bomu linapigwa kule Marekani nalo linaenda kuangamiza kwa asili ya sumu ya moshi. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, katika anasema ipo sumu chini ya koo lao kama sumu ya fila. Fila ni nyoka anayotema sumu ambayo inaenda mbali. Sumu ya fila ni kama nyoka moma au kipili. Kipili akikung'ata kwenye mguu, yule moma mguu wako unaoza. Ndivyo anasema wengine vidomo yao, vinywa vyao vina sumu ya fila. Maneno yao machafu, maneno yao yanaua, maneno yao yanaangamiza. Anasema koo lao ni kaburi wazi. Kuna watu wengine makoo yao ni makaburi wazi. Maneno yao ni mauti kwa wengine. Maneno yao ni inaleta mizoga za wengine kiroho hata kimwili. Kwa nini? Chini ya ndimi zao kuna sumu ya fila. Sio kila neno unalolizungumza ukafikiri ni sawa. Lazima utafakari, kwa sababu wewe ni mtu sana. Wakati mwingine unakuwa mwilini, tafakari kwa mambo ya mwilini, ya rohoni. Unajua hili jambo rohoni linafaa, linastahili kulisema, linastahili kulifuata, linastahili niende nalo. Twende. Wadui, magomvi. Magomvi sio mpaka uende ukarusherushe ngumi. Hayo nimesema magomvi ya chini kwa chini ni magomvi mabaya. Wengine mnapingana hata na madhabahu inachosema. Wewe ni mchawi kama wachawi wengine wako kule juu milimani. Madhabahu haiwezi kukupangia jambo ikaleta utaratibu wewe ukasema hapana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nini? Kwa nini? Ili weje? Lazima ukubali kufuata taratibu na kanuni za kimungu. Kwa nini haikuwa wewe usimame hapa tuone unavyoliongoza kundi? Kwa nini alikuwa mtu fulani? Kwa nini haikuwa wewe? Kwa nini haikuwa wewe? Wewe umeitwa ili ulishwe, wewe uonywe, wewe uambiwe, ufundishwe, uelekezwe, uende. Hayo ndiyo matendo ambayo tumefundishwa kuwafundisha. Matendo ya mwili sasa yanapokuja juu, kubaliana na matendo ya mwili, yaambie kaa chini. Twende.
Wivu,
Wivu. Mmoja anapofanya vizuri, wewe unainuka unasema kwa nini? Mchawi mkubwa kama mchawi mwingine anaofanya kazi za uchawi. Yaani mwenzako wewe anafanikiwa, wewe unaona wivu. Mwenzako anaimba vizuri, unaona wivu. Mwenzako anajitoa kanisani kila siku, unaona wivu. Mwenzako anahudhuria kila siku, unaona wivu. Mchawi mkubwa na kanisa hili haufai kukaa. Kama upo uache kabisa. Matendo ya wivu, chuki, wivu. Wivu ni mbaya, ni adui wa haki. Wivu. Wivu ni adui wa haki, adui wa maendeleo. Wakati watu wamepanga mipango ya kuendelea, inakuja wivu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini na wewe usitamani hiyo? Bwana akamwambia Abel, akamwambia Kaini, kwa nini dhambi ya ndugu, dhambi inakuotea mlangoni? Baada ya kuona ndugu yako Abeli ametoa vizuri, Abeli amefanya vizuri, na Abeli ndani yake alikuwa na moyo wa unyenyekevu na alikuwa na moyo wa kumcha Mungu. Pamoja alileta kutoka kwenye malisho ya wanyama wake mzao mmoja kwa ajili ya sadaka. Lakini Abeli naye akaleta, walikuwa na tabia ya kumtolea Mungu. Lakini japo mmoja alikuwa na moyo mbaya wa kutokuwa na unyenyekevu mbele za Mungu. Zamani za kale mtu alikuwa anapoileta sadaka yake, lazima matendo yake, maisha yake yapite ile sadaka anayoitoa. Leo hii tunatoa kana kwamba tunatoa tu. Matendo yetu yako nyuma, tunatanguliza sadaka mbele. Matendo yetu hayafanani hata na sadaka uliyoitoa. Akamwambia, dhambi ya ndugu yako inakuotea. Kama ni hivyo, la sharti ungeitubia ama ungeiacha. Lakini bado akaendelea kukaa nayo mpaka akaenda uwandani akampeleka akamuua. Lakini Mungu alishamwambia zamani alipoitoa sadaka. Anapoitoa tu sadaka, Bwana ameshaona wazo la Kaini. Wazo la Kaini ni kumuua ndugu yake kwa sababu atasikia kwamba amebarikiwa. Nani aliyekunyima wewe usifanye matendo mazuri ubarikiwe? Nani aliyekufanya wewe usifanye juhudi ubarikiwe? Nani aliyekufanya wewe usifanye juhudi ili uweze kupewa sifa kwa mambo unayoyatenda? Unataka sifa mahali hapahitajiki sifa? Hata tukuone mchawi, mzinzi, mlevi, mbea, mpiganaji, msengenyaji, muuaji, raji la witi, tukupe sifa tu. Huyo mchungaji mwenda wazimu au kichaa. Twende.
hasira,
Hasira. Hasira ni mlango mkubwa uliomfanya mtu mmoja anaitwa Lucifer mbinguni. Kiburi chake kilisababishwa Na ile kiburi kikaleta hasira mbele za Mungu. Hasira ni jambo baya au tabia ya wivu kupita kawaida, lazima izalishe hasira fulani. Ukiwa na wivu wa Mungu lazima kuna hasira itaumbika ndani yako. Hautakubali mambo ya ovyo ovyo kufanyika. Hasira ya kimungu itaumbika. Lucifer alipata hasira za kipumbavu, akasema nitapita kiti cha Mungu kwenda juu. Alishushwa mpaka pande za chini kuzimuni. Yuko wapi leo? Yuko wapi leo? Lucifer yuko wapi? Watu wengi wana tabia za hasira. Baada ya kuonywa, badala ya kuonyeka, yeye anasema kwa nini mimi ninaota mabega? Kwa nini mimi? Kwa nini nimeambiwa mimi? Utakufa kwa ujinga. Utakufa kwa uzembe. Badilisha system mind yako ya ufahamu. Badilisha system ya mind yako ya ufahamu. Kama una ufahamu sawa sawa wa kuweza kumjua Mungu na kuhusu utakatifu au kuhusu kanuni za kimungu, muombe Mungu akufunulie macho ya rohoni. Nenda katika kitabu cha Efeso 1 uanze kusoma 17 mstari kila siku na 18. Umuombe Mungu akufungulie macho ya rohoni, atie nuru.
Fitina,
Fitina, fitina tu. Fitina zimejaa matendo ya mwili, fitina. Usipokuwa mtu wa rohoni, fitina itakuzidi, utafitinisha wenzako. Kila siku fitina. Hey, hey, fitina, fitina, matendo ya fitina. Kuchonganisha chonganisha tu, fitina, fitina tu. Mtu kafanya vizuri fitina, kafanya vibaya fitina, kafanya hivi fitina. Sasa tukuweke kundi gani? Kundi gani? Hayo ni matendo ya mwili. Watu wana wengi wa namna hiyo wapo makanisani mwa Mungu. Wapo kwenye makanisa ya Mungu. Mtume Paulo anapoenda kanisa hili, sio kwamba alienda kwa watu walioko nje tu wapagani kule. Anasema mwache fitina nyie, mwache hasira, mwache fitina, mwache chuki, mwache wivu. Akwenda nje walikuwa hawahusu. Ameenda kuliambia kanisa linaloketi chini. Kwa nini hakuinuka mmoja akasema wewe Paulo, kwa nini unasema? Kwa nini unaniambia mimi hivyo? Kwa nini unasema hivyo? Walikuwa wanajitambua na kutambua kwamba wanahitaji kusikia kutoka kwa Mungu na kusikia maonyo. Twende.
Faraka,
Faraka, kila siku faraka. Faraka ni matendo ya mwili, kufarakanisha wenzako. Maneno ya chini chini utamkuta kama naongea uzuri, eti ulisikia, eti. Ndio nyoka alivyoenda bustani ya Edeni, eti ulisikia. Eti ulisikia alivyosema fulani, eti ulisikia. Wengi wapo kina eti makanisani, kina eti ni wengi sana. Eti ulisikia alivyosema mkila matunda ya mti wa bustani, eti mtafanana naye. Nyie hamtakufa, nyie hamtakufa. Alijua mtafanana naye. Ndio maana unataka kushindana na mchungaji wako. Ndio maana unataka kushindana na kuhani wako, mhubiri, mwinjilisti, mtume, nabii, unataka kushindana nao. Sasa si ungesema mimi sitaki kiongozi, nahitaji kujichunga mwenyewe nyumbani kwangu na tuone kama itawezekana. Mpango wa Mungu tangu mwanzo anataka mtiririko katika uzao, kina saba vyote vielekezwe juu ya mtu mwingine. Tendo la kuweka chuki, fitina, ufitinishi. Shetani alipoenda bustani ya Eden alifanya ufitini. Ufitini mkubwa alioleta pale ni hadi kuihalifu amri ya Mungu. Amri ya Mungu ilikuwa ni kwamba watii pale bustani ya Eden, lakini akafitinisha akasema eti mkule tu nyewe matunda hamtakufa. Ni uongo, na hilo ni tendo la mwili baya. Tende
uzushi,
uzushi. Ndio huyu huyu alitumia nyoka uzushi. Huyu nyoka shetani alikuwa ni mzushi, na matendo mengi ya mwili ambayo yanatumika kwa matendo ya uzushi ni kusikiliza mwili kwa mambo yake, uzushi. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo kuliko vyote ulivindavyo, maana moyo ni mdanganyifu. Moyo unaweza kukwambia hili nalolisema leo sahihi, nalolifanya leo ni sahihi, kumbe sio sahihi. Unajiingiza kwenye kikaango cha mafuta yako mwenyewe kama kitimoto. Kitimoto kimkaanga mafuta yake mwenyewe anajikaanga. Akasema mimi niko sawa. Niko sawa, kumbe unajikaanga na mafuta ya kitimoto. Kanisa zuri ni lile ambalo linasikia, linaambilika, linaondoka kwenye mambo ya uzushi. Baada ya kuambiwa natoka kwenye uzushi, nasema hili ni sahihi, napaswa nilifanye hivi. Namshukuru Mungu baba yangu akiwa aliponiambia fanya hivi mwanangu Leonard, ukihubiri injili na ukiacha uganga ukihubiri injili utakuwa mtu mzuri. Nikaacha ujinga huo, nikamfuata. Yale maneno yalinisaidia. Unafikiri sikuwa na baba wa kiroho alionilea chini? Yupo mpaka leo, yupo hapo Kionda tu, sio mbali. Alinilea. Yupo mwingine hapo karibu tu Lukobe kona hapo. Alinilea, nikachoma uganga pale. Juzi nilikuwa naonyesha kwenye bajaji tulipopanda kwenda mjini pamoja. Kaambia hapa ndio tulichoma uganga. Akasema sio ile ya kusikia kwenye hadithi. Sisi tulichoma uganga wa huyu bwana hapo. Anko mjomba wake huyu tu tulichoma uchawi tukiwa pamoja naye. Nikiwa natoka Sumbawanga. Tukiwa tunakuja naye kwenye treni kutoka Mpanda, yeye nampa kikoba changu kizuri, nampa kibebe nienda chooni, akiingii chooni. Lakini akibaki kule mwenzangu kumbe ameokoka, anakipiga maombi ya kutosha. Baada ya kuokoka ndio aliniambia siri.
Lakini wewe unapomuona mwenzako anaenda na neno mbaya, unaenda tu kuropoka ropoka, msaidie kwa maombi chini kwa chini. Acha fitina na uzushi, uzushi. Uzushi achana nao. Mombe uzushi.
Husuda.
Kanisa linakuwa na umbea, kanisa linakuwa na uzushi, hilo ni kanisa. Na hayo magenge nje ya wapagani wafanye nini sasa? Kama kanisani mtakuwa na umbea, huko nje wafanye nini? Humu kanisani kama mtakuwa wazushi, huko nje wafanye nini? Wewe jiulize kabla utafakari. Tafakari baada ya muda huu, mimi nikiwa mbea, mimi nikiwa mzushi, je, wasioamini huko nje nao watakuwa kina nani? Ulishawahi kutafakari hivyo? Ukayapa matendo ya mwili nafasi kuliko matendo ya roho. Ujiulize. Wewe ni wa kuingia tu kanisani na kutoka na kurudi na mambo mengine mengine ya ajabu. Badala ya kuketi chini kutafakari hata siku moja useme natafakari tu ni kuhusu Mungu. Hauna jambo hilo. Hauna mawazo hayo. Moyo wako umekujaza uzushi na unaufuata uzushi wa moyo wako. Mwili unakuvuta unavyokuvuta, unakupeleka unaenda tu. Wewe hata kusema wewe mwili utanipeleka pabaya, acha nisikilize kwanza sauti ya Mungu. Hata ulazimishe kukaa chini usikilize. No, never. Unakwenda tu unavyotaka. Matendo ya mwili. Tuko kwenye matendo ya mwili, twende.
Husuda.
Mwili ni adui wa roho. Husuda. Neno husuda maana yake ni neno lihusuda. Neno husuda lina upana pia. Neno husuda linamaanisha ni kama vile vile mtu akijicho chuki. Husuda, yani mtu yani akiona cha mwenzake kana husuda, anaingiwa na kausuda, karoho kabaya ni kausuda, kama kauchawi kandani kwa ndani. Husuda. Husuda unaweza ukawa moyoni kwa mtu. Husuda umekaa umejificha. Husuda ni mbaya. Kwa siri na maneno mabaya anamnenea vibaya tu. Kwa siri. Husuda. Husuda mbaya. Twende.
Ulevi.
Ulevi. Ulevi mbaya wa kiroho wa kuto kusimama imara. Ulevi wa kunywa pombe, ulevi. Unazungumziwa ulevi hapa moja kwa moja na wa kunywa pombe. Lakini upo ulevi wa watu wanaojiita Wakristo. Ulevi wamelewa kwenye mambo ya mwili badala ya kulewa Roho Mtakatifu wampendeze Mungu. Mtume Paulo akasema, enyi mlewe kwa Roho Mtakatifu, msilewe kwa ulevi wa pombe, bali mlewe kwa kujazwa Roho Mtakatifu, ndio mtampendeza Mungu. Lakini yeye mnalewa kwa nini? Kuna watu kuanzia Jumatatu ulevi wao ni kazi tu, hawana jambo la kuhusu Mungu, na anataka apewe pongezi, shukrani, hongera kwa matendo yake anayoyafanya. Sikuitiwa hayo mimi kama mchungaji, nimeitiwa nikuambie ukweli kwamba mnahitaji kumwabudu Mungu. Kama kuna vipindi mmewekeana mvifate, kama kuna kuabudu siku ya kuabudu mvifate, kama kuna utakatifu basi tuufate utakatifu. Hiyo ndio sheria ya Mungu. Twende.
Ulafi.
Ulafi. Ulafi ni roho ya uchoyo. Ulafi ni roho ya uchoyo. Juzi juzi nilikuwa napita mtaa mmoja, nikakuta wale vimbofa, chura vimbofa, waliaminika wako Kongo peke yake na huku hapo, kwamba wanaweza wakala mchwa, akala mpaka kajaa, akala mwisho haufiki mpaka anaweza akapasuka mwenyewe. Puh, kimbofa anatembea ruki, anaenda hivi, anaenda hivi. Na huyo mdudu ndio chura huyo nimemtumia vibaya kuwavimbisha watu matumbo, nikiwa nafanya kazi za uganga kama kizimba. Kama unavyosikia anasema hakuna kuamua mandazi bila hamira. Kilikuwa ni hamira kuwavimbisha watu matumbo, kutumia pampu ya baskeli, kujaza tube ya gari au tube ya pikipiki. Kimbofa. Ulafi, roho ya uchoyo. Yaani unacho kitu hata kumpa mwenzako na umeona kabisa hapa hata kama anahitajika kupewa, humpi. Hata ingetangazwa leo sasa tunafanya kitu kwa ajili ya yetu wenyewe, kwa ajili yetu wenyewe tufurahie, tukae wenyewe. Wewe ni mlafi kwenye mambo yako. Na unafanya kazi, yawezekana unapata, yawezekana umepewa pesa, umepewa chochote, lakini patika ile changizo tu hata la kusema kwa ajili ya Mungu, ni mlafi mpaka kwa Mungu aliyekubariki mwenyewe. Huo ni uchoyo wa kupitiliza na ni mauti iko mbele yako. Huwezi kuwa salama mpendwa. Yaani Mungu aliyekubariki mwenyewe unashindwa kufanya kwa ajili yake kazi yake. Aliyekupa mikono, macho, akili, masikio na nywele na tumiguu na tunguvu twa kufanya kazi ya mikono tu ya ufundi wa kidogo wa darasa la 7, eti unashindwa kumtolea Mungu wewe? Kakupa kaweza kufanya biashara kuuza mchicha na nyanya tu na tukaranga, basi umeshindwa hata kumtolea Mungu ka 1000 ka 200 kumtolea Mungu ambapo ujenge madhabahu yake Mungu akae. Eti Mungu nibariki. Akubariki wewe ambaye amekupa mwenyewe, umemzuilia mwenyewe akubariki. Hivi Mungu umemwona mwenda wazimu eti? Umemwona kama kichaa? Mungu anasema katika neno lake katika kitabu cha Luka, Luka 6:38 kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kile kile cha kujaa na kushindiliwa na kumwagika. Anasema kadiri ile kwa watu wa jinsi wawapavyo watu vitu, Baba yangu wa mbinguni naye atawaingiza katika ufalme wa mbinguni. Jifunzeni kutoa. Jifunzeni kutoa. Hata sio kuambiwa tujifunze kutoa. Acha roho ya uchoyo, sikupewa roho ya uchoyo. Na sitaki kuchunga watu wachoyo, nataka nichunge watu watoaji.
Amen.
Sihitaji roho ya uchoyo, nahitaji kuchunga watu wanaotoa. Uchoyo ni dhambi mbaya. Dhambi mbaya ya uchoyo. Mbaya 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 kupita kawaida. Mbaya mbaya kupita kawaida. Mbaya. Uchoyo ni dhambi mbaya. Wajali wengine, wasaidie wengine kadri ya Mungu alivyokubariki. Sio useme hichi changu kwa ajili ya kesho, hichi changu kwa ajili ya watoto wangu. Watoto wako una hakika nao wewe watafika hiyo kesho yake hiyo nyingine. Baba mmoja katika Luka akaenda akasema, mimi sio kama wale, mimi sio kama yule. Akaanza na kujisifu, mimi nafanya kazi, ninajilimbikizia mali zangu nyingi, najiwekea. Sasa hivi na ghala limejaa pale, limejaa chakula. Sauti ya Bwana ikamwambia, mpumbavu wewe, ni nani aliyekuambia kwamba una mali nyingi, una vitu vingi? Lakini usiku wa leo roho yako iko mateka, inaviziwa kuja kunyakuliwa. Mpumbavu wewe. Huyo ni Yesu akasema. Mchungaji Leonard akisema unasema leo ametukana. Yesu akamwambia Herode, mbweha wewe, kamwambieni huyo mbweha Herode, mimi natoa pepo leo na nafanya hivi leo, lakini kesho tutaonana. Mwambieni huyo mbweha Herode huyo aendelee kusema. Wapo watu kama mbweha makanisani. Unatakiwa kugeuza nia zenu. Kitaka usiwe mbweha, geuza fikra zako zimuelekee Kristo. Geuza fikra zako zimuelekee Mungu.
Amen.
Tabia, geuza fikra zimuelekee Mungu. Twende.
Na mambo yanayofanana na hayo,
Na mambo yanayofanana na hayo ya uchoyo, yanayofanana na hayo yaogope.
katika
Yanayofanana na hayo tuliyotaja hapo juu, mstari wa 16 hapo kuja mpaka hapo 21 hapo, yaogope, yakatae. Uchoyo, ulafi. Ulafi ni tendo la kujilimbikizia vitu pekee. Twende. Yanayofanana na hayo utaongeza mwenyewe yanayofanana na hayo, unayajua.
hayo nawaambia mapema,
Katika hayo Mtume Paulo anawaambia kanisa, nawaambia mapema kabla hata jioni, mapema.
kama nilivyokwisha kuwaambia,
Kama nilivyokwisha kuambia kwenye hapo nyuma, maandiko ya nyuma,
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
watu watendao mambo ya jinsia hiyo, ya jinsi hii, hawataurithi ufalme wa Baba wa mbinguni.
hawataurithi ufalme wa Mungu, hawataurithi ufalme wa Mungu.
Twende hapo chini, matendo ya Roho.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Hiyo ndio sheria ya Roho. Tunda la Roho la kwanza ni upendo. Upendo ndio kitu cha kwanza. Kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hilo ndilo kusudi la Mungu.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Furaha, kuwa na amani, kuwa na uvumilivu, kuwa na utu wema, kuwa na fadhili, kuwa mwaminifu, kuwa mpole, kwa kiasi.
Juu ya mambo kama hayo
Juu ya mambo kama hayo yaliyotajwa hapo hakuna sheria.
hakuna sheria.
Ukivuka mambo hayo kukosa kiasi, sheria ipo. Ukikosa kuwa mvumilivu, sheria ipo. Ukikosa kuwa wa utaratibu, sheria ipo.
Amen.
Sheria ifanyaje? Sheria
Ipo.
chini ya mambo hayo hakuna nini? Usipokaa chini ya mambo hayo, sheria inafanyaje?
Ipo.
Sheria wakati wowote tangu Musa ni kama fimbo juu ya mgongo wa ng'ombe. Tangu Agano la Kale mpaka kitabu cha Malaki, sheria iliendelea kuwa kiongozi. Lakini neema ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Lakini tunapotoka nje ya neema, bado mkono wa sheria utakuja juu yetu.
Amen.
Sijui unalitambua hilo? Hivi unalifahamu? Hapa mmepangiana taratibu kila siku. Wengine kwenye vikundi vyenu, kwenye sekta ya mama, kwenye sekta ya waimbaji, kwenye sekta ya wazee, kwenye sekta ya mashemasi, mmepangiana vitu mbalimbali. Usipofanya sawa sawa, sheria iko juu pale. Kwa mujibu wa Warumi, Mtume Paulo alipofika kanisa la dola ya Rumi, dola ya Rumi ilitembea ulimwengu mzima, dola kubwa yenye nguvu. Lakini Paulo aliporudi pale kusema haya, ndipo alitupwa gerezani, ndipo alipigwa akasema vibaya. Mapigo 9 anayopigwa Paulo ni kwa ajili ya kusema ukweli.
Wakati ule ule anahubiri Yesu ndio Bwana, walikuwepo wengine ni watu wanajiita Wakristo, wakampiga, wakamtupa, wakasema injili mpya unatuletea elimu mpya. Hivi hivi tunavyosema leo, wachungaji, mitume, wainjilisti, manabii wanapohubiri watu kukaa katika utaratibu, wasema hii ni elimu mpya. Sio elimu mpya, ni elimu ya kila siku iliyokuwepo katika makanisa ya Mungu.
Amen.
Kukaa kwa utaratibu, kutembea kwa utaratibu, kuishi kwa utaratibu. Sheria zilipangwa na watu na wakajiwekea utaratibu wa kutembea, lakini wenyewe wamezivunja. Alafu anahitaji sheria isije juu yao. Ni kitu kinyume kweli. Mwili ni adui wa roho. Kama unataka kumshinda roho, jitahidi kumshinda mwili, jitahidi kuingia rohoni. Kitabu cha Warumi sura ile ya ngapi? Sura ya 8 mstari wa 13. Soma pale tukamalizie. Soma pale tukamalizie. Mstari wa 13. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa. Mkiishi kwa kuyafuata mambo ya mwili mwataka kufa.
Warumi 8:13 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio hiyo niliyosoma baba. Nimeshasoma basi tu.
Amen. Amen.
13. Kama kwa maana mkitaka kuishi kwa kufuata matendo ya mwili au mambo ya mwili mwataka kufa. Matendo ya mwili ni yapi? Waga hayapendi suluhu. Matendo ya mwili hayapendi kushaurika. Matendo ya mwili hayapendi kuambiwa chochote. Mapenzi ya mwili ni kujisikia kwamba mimi ni zaidi. Mapenzi ya mwili ni mimi ni mkubwa kuliko fulani, mimi nina uwezo fulani. Matendo ya mwili haya. Hayo ni mapenzi ya mwili. Hayo ukitaka kuishi nayo ndugu, hautafika mahali. Mkitaka kuishi kwa matendo ya mwili hamtafika mahali, niwaambie mapema. Lakini bali mkitaka kufanya mapenzi ya Mungu na kutaka kuishi kuyapokea mambo ya Mungu, lazima kuishi kwa kuyafuata. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Bali mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho Mtakatifu mtaishi. Niwaambie ukweli. Mtume Paulo alipofika katika kanisa hili la Rumi akawaambia, kama mnataka kuishi ni kuyafisha matendo ya mwili kwa Roho Mtakatifu. Je, mlipoamini mlipokea roho gani? Ni roho ya mchungaji Leonard? Je, ni roho ya kuhani fulani? Lakini ni Yesu mwenyewe ameahidi kuwapa Roho Mtakatifu kipawa cha Mungu. Je, kama ulipewa kipawa cha Mungu, mbona unafanya mambo zaidi ya mwilini? Ya rohoni yameenda wapi mpendwa? Ya rohoni yameenda wapi mpendwa? Ya rohoni yameenda wapi mpendwa? Tusipokubali mafundisho tunakuwa watu wa mwilini automatically. Tusipokubali kufuata kanuni tulizojiwekea tunakuwa watu wa mwilini kupita kawaida. Tusipofuata neno la Mungu linavyotaka tunakuwa watu wa mwilini kupita kawaida. Na mwili ni adui wa roho wakati wote. Hatuwezi kufikia kwenye hali yoyote nzuri. Kama tulitakiwa kubarikiwa hatuwezi kufikia. Tulihitaji kumiliki hatuwezi kufikia. Kwa sababu nini? Tunapenda matendo ya mwili. Lakini tukitaka tufanikiwe lazima tuyafishe matendo ya mwili ili tuende kwa matendo ya rohoni. Maana ile karama ya kupawa cha kubarikiwa kipo ndani ya Kristo tuliyemwamini. Amen. Matendo yetu yageuke ili yaweze kumwelekea Mungu. Mwili ni adui wa roho, wakati wote vimeshindana. Tabia za mwili ziko kwenye ufahamu wetu. Tunaporuhusu mawazo ya mwili kwenye ufahamu wetu, hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Nataka uambie mwili wako leo kwamba nahitaji kufanya mapenzi ya Mungu. Na umwambie Baba, nahitaji unipe macho ya roho. Haya ya mwili hayaoni mbali, hata nikiota ndoto sioni, kwa sababu macho yako yametiwa giza. Giza, hauwezi kuona giza. Wakati ule tunasema tufunge na kuomba, wewe hutaki hata kuomba, giza limetiwa ndani ya moyo, huwezi kuona. Wakati ule tumesema Jumatano hapa ni mafundisho, wewe hauji, tayari moyo umetiwa giza. Si wote, lakini wengine kuna mambo jinsi walivyotingwa kupita viwango vya wanadamu katika hali fulani, lakini kuna wengine tunafanya mizaa. Mizaa. Una uhuru wa kufanya, tena hujaajiriwa na bosi fulani, una uhuru wa kufanya na kujichagulia, lakini unafanya unavyotaka. Unaonaje na mimi niache kuja hapa Jumapili bila hata sababu za msingi? Alafu wazee waje hapa wanatoana macho, mchungaji anatoa macho, na nyinyi mnatoa macho, alafu siku hiyo anakuja anashangaa, nani atahubiri leo? Nani atafanya leo? Nani atafanya leo? Inaona itakuwa nzuri? Si nzuri eh? Itapendeza eh? Wewe unaona nzuri? Sababu hata umezoea kukaa nyumbani tu, hata ibada zote hauji. Unakaa tu nyumbani.
Nataka nikwambie kuanzia leo, ukiona unaacha ibada hauji, nikikusemesha usikanyage hapa tena, yaani uende huko unakokaaga. Kama unakaa nyumbani uende ukaabudu nyumbani kwako. Umenielewa eh? Nasema mchungaji leo amekuwa mkali. Nakwambia msimamo ambao unatakiwa uwe nao. Kama umechagua kumwabudu Mungu, una siku 7 fanya kazi. Siku nyingi unafanya kazi, lakini siku moja hata Jumapili uabudu, hata Jumatano huji, hata Ijumaa huji. Wewe una matatizo gani wewe? Una matatizo gani? Yaani nimetoka kutumikia uchawi kule, ukanitesa, nikawasumbua watu, nikawa nawafuata na watumikisha. Bado leo nije kwako wewe ambao umesema namwabudu Kristo, niendelee kusema vitu vya uongo. Lazima nikwambie kufuata kanuni na msingi maarufu. Siwezi kule nikaweka sheria kwa wapagani nje wakati nawachanja viwembe nawaambia sheria. Wewe lazima ushike sheria hii, ushike kanuni hii. Eti kanisani nisiwape sheria, nawapa kanuni ya kufuata. Acha kufuata hiyo kanuni utaniambia. Ukiona umeacha ibada na sababu zako, umeamua tu kaa nyumbani. Kaa huko huko, usije hapa, ukatafute lingine uende ukaingie. Haitanisaidia kuwa na wengi kwa sipokuwa na maana kanisani. Ndio nimekuambia leo habari yake. Ni mwaka mpya na mambo Mwaka mpya na mambo Usifikiri hapa nitakuja kupaka mafuta kila siku.
mapya. mapya.
Hizo zimepita na wakati. Za ujinga hizo hazipo hapa. Yaani wewe ukiona umekaa tu ibada, kuna wengine hapa siwaoni hapa. Amekuja Jumapili moja, kahesabu 5 hajaja. Mpaka akija hapa mimi namshangaa, huyu ni wa hapa, ni wa hapa. Huyo si mpagani kama pagani wengine. Muuni kama muuni mwingine tu aliyekuwa huko nje. Yaani wewe sisi hili ni la kwako. Eti Jumapili sikuoni. Mpaka ile nimekusahau mpaka kujua ni hapa. Yaani nikimwona mtu anasema hivi ni hapa. Kumbe unakuaga hapa. Hivi mimi nitakuwa nachunga mtu, nachunga ng'ombe. Nachunga kondoo, nachunga mbuzi. Nachunga mtu, nachunga kuku. Hiyo sio desturi yangu, hata sitakubaliana na hilo jambo. Tutakuwa wakali. Ndio maana hamtaki kuinuka wainjilisti humu kwa sababu mnakataa kusema kweli eti. Hamtaki kuwaka eti. Nataka niwe mwinjilisti mwenyewe, niwe mchungaji mwenyewe, subirieni. Tajua. Simama juu kwa miguu yako miwili.